Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, nakusudia kuzungumza nanyi mada yenye anwani tuzilinde thawabu zetu. Tuzilinde thawabu zetu ndio maudhui ambayo nakusudia kuizungumza katika wakati huu insha Allah. Lakini kabla ya maudhui hiyo, nichukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake kubwa ya wakati kama huu, usiku kama huu, kwamba nipo hapa. Na pia kwa niaba yenu pia tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha katika usiku huu tupo mahala kama hapa. Hakuna madhumuni yoyote isipokuwa ni mkutano wa kidini unaojumuisha kumtaja Mwenyezi Mungu, unaojumuisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaojumuisha mambo ya ukarimu, kupeana nasaha, kuawidiana, kutembeleana, kujuana. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumshukuru Mungu sana kwa kutukirimu kuhudhuria jambo kubwa kama hili la Maulid. Lakini tumefundishwa kwamba hatujamshukuru Mungu sawasawa kama hatushukuru watu. Kwa niaba yenu wenzangu ambao hamtapata fursa kama hii, nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu walioandaa hadhara kama hii. Kiangalia tulivyokaa, kiangalia namna ya hadhara ilivyotengenezwa, ilivyopambwa, kwa hakika unahisi kwamba ni jambo lililoshughulikiwa. Kwa kuwa ni wajibu wetu kulipiza mazuri, sababu tumeelekezwa hivyo na mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumepewa upenyo, njia ndogo, kwamba tukikosa cha kumlipa mukafaa yule aliyetendea jambo jema, tumuombee Mungu. Tuombee Mungu basi wenzetu wote ambao kwa njia moja au nyingine wameifanikisha hadhara hii, Allah walipe wao na sisi Allah tulipe kheri za dunia na akhera. Anwani ya mada kama nilivyosema, tuzilinde thawabu zetu. Ndugu zangu, matumizi ya thawabu akhera ni kama matumizi ya pesa duniani. Matumizi ya thawabu akhera ni kama matumizi ya pesa duniani. Hapa duniani ukiwa na pesa, kila kilicho mbele yako kinakuwa chepesi. Ni huduma yoyote unayohitaji unaipata ukiwa na pesa. Kule akhera huduma zake zote unazozipata ni pale ukiwa unazo thawabu. Kwa hiyo kama tunavyohimizana hapa duniani kutafuta pesa, unatafuta pesa kwa bidii kubwa, tangu unatafuta mchana kwa vitendo mpaka unatafuta usiku hata ukiota. Tuhimizane hivyo hivyo kutafuta thawabu kwa ajili ya matumizi ya akhera. Kama tulivyo na miradi kadhaa, tukatafuta wataalamu kutuelekeza namna gani ya kupata pesa. Inafikia pahala mtu pesa anazo, mtaji anao, kastaafu, lakini hana taaluma kutafuta fedha. Anamlipa mshahara mtaalamu ili amwandikie miradi apate pesa. Kwa kuwa dunia maisha yake ni mafupi, Muislamu huyu alipaswa pia aende kwa mashehe wamuelekeze kazi ya kutafuta thawabu, kwa sababu pesa atakazozipata Matumizi yake ni umri huu mfupi tu ambao ukipata miaka 100 macho yako yakiwa mekundu, jamaa zako watakuua, mwanga, mchawi, yani hawataki ukae miaka mingi. Kwa hiyo dunia ambayo ni fupi, tunao wataalamu wa kutusaidia kupata fedha. Akhera ambayo ni ndefu, hatuwaendei wataalamu ili kuzalisha thawabu. Sasa wajibu wetu tukikutana kama hivi ni kukumbushana kazi ya kwanza ya kuzalisha thawabu. Thawabu zinazalishwa kwanza kwa kutenda maamrisho yale ambayo Allah kayaamrisha kwa fadhila zake, ameamua kutupa thawabu. Thawabu zinapatikana kwa kuyawacha yale ambayo Allah ameyakataza, lakini uyawache kwa kufuata amri. Wanaita wenyewe uwache hiyo tarku iwepo, lakini iwe ni imtithala. Mtu pesa anazo, ulevi anauona, wanawake wazuri anawaona, uwezo wa kuwapata anao, lakini anawacha kwa kufuata amri ya Mungu. Akiwacha anapata thawabu. Aina yoyote ya dhambi unayoiwacha kwa sababu tu Allah amekataza, sio ile dhambi huiwezi, sio ile dhambi haikutaki. Ile dhambi uwezo wa kuifanya unao, lakini unawacha kwa sababu Allah kakataza. Ukiwacha pia unapata thawabu. Kwa kazi ya kwanza kupata thawabu ni kazi ya kutenda yale ambayo Allah katuamuru, na kazi ya pili ya kupata thawabu ni kuyawacha aliyoyakataza Allah imtithala, kwa kufuata amri ya lile katazo. Ukizalisha thawabu, wajibu wako ni kuzipima thawabu hizo zinatosha, kwa sababu thawabu ni kama maandalizi ya safari. Safari unayoienda na thawabu ulizonazo unazijengea dhana njema kwamba zinatosha, kwa sababu mwanadamu matendo yake mwenyewe anayajua. Balil insanu ala nafsihi basira. Je, unaamini thawabu hizo ulizonazo kwa safari tunayoiendea ya kukaa kabrini miaka mingi ambayo hatuijui ni mingapi, kama tulivyowazika wazee wetu ambao wako miaka mingi na hatujui lini kiyama, na baada ya kiyama ni uwanjani, na baada ya uwanjani ni mpasuko mkubwa anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo thawabu ulizonazo unazijengea dhana njema zinatosha? Katika upande wa kufanya, hakuna jambo kubwa la kuzalisha thawabu ambalo Waislamu leo watakiwa tukumbushane kila wakati, kila hadhara, kila mkutano, kama jambo la kusimamisha swala tano. Kama kuna mambo ambayo walipaswa kuyaundia kamati, Waislamu tungelikuwa na kamati leo kama zile kamati zetu za siasa ambazo kuna wakati baadhi ya kamati zikiwa kali zaitwa nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, mwisho maneno yanaenda mbali zaidi ambayo si vyema kuyatamka katika hadhara. Kamati kama hizo ilikuwa Waislamu tuwe nazo, mtu kumtembelea ndugu yake kwenda kumuuliza kama ana swali, mtu kuwatembelea familia yake tu ya kawaida kwenda kumuuliza, bwana wewe una swali, wanao wana swali, kuwatumia message kuwakumbusha juu ya swala. Swala ni jambo kubwa ambayo tumeambiwa sisi Waislamu ndio nguzo yetu kubwa ya dini, ambayo tumeambiwa sisi Waislamu kwamba ndiyo kitu cha kwanza ambacho mja ataulizwa nacho. Kikiwa ni kizuri, yaliyo baada yake ni mazuri; kikiwa ni kibaya, yaliyo baada yake ni mabaya. Ni swala. Na ni kweli Mtume ni fasaha sallallahu alaihi wasallam, ni kweli swala ikiwa nzuri, yaliyo baada yake ni mazuri. Na hadithi hii maana yake ni kwamba swala ikiwa nzuri, anayeswali vizuri hawezi kuwa jambazi, hawezi kuwa mwizi, hawezi kuwa mzinzi, hawezi kuwa mfitiniji, hawezi kuwa muovu. Akiswali alafu haya anayo, ile swala haijawa vizuri, kwa sababu ile swala ikiwa vizuri, chambilisho cha wataalamu ni inna salata tanha, ni hakika swala maalumu.
Hiyo swala maalum inakataza machafu na madhambi. Kwa anayeswali vizuri hajazini, hazini, hatozini kama anaswali vizuri. Lakini swala leo inaswaliwa, lakini inapata mapungufu 1, 2, 3. Kwanza inapata mapungufu ya taaluma. Kumbe swala ni ibada inayosomewa, na ndio maana walimu wetu wa madrasa hawa wametuwekea Risalatul Jamia, Safina, Irshadu, lazima tusomeshe. Basi hujakaa madrasa, hata daftari basi umeandika daftari lako na kwenda kwa mwenzako akuelekeze juu ya swala. Kumbe tatizo la kwanza ima ni kutokuswali kabisa au ni kuswali bila taaluma. Tatizo la pili ni kuiswali swala, lakini yule anayeswali kavaa haramu, amekula haramu, ndio akapata nguvu ya kuswali. Na yeye mwenyewe anajua, sio kwamba hajui, anajua kwamba nguo hii nilonunua hii ni pale nilipoletewa mkufu wa wizi, nikapata pesa siku ile, nikaona acha nunue kabisa na kanzu ya kuswalia. Tayari ni kanzu aliyoipata kwa njia ya haramu. Pesa hii ya gauni hili ya kanzu hii nimeipata kwa dhambi kadhaa. Yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo mbona anaswali na Qur'ani inasema hakika sala inamkataza mtu machafu na madhambi. Chambili wenyewe wale matari kuswala wanapenda kuwabeza wasioswali. Bora sie tusioswali. Uliambiwa nani kwamba wewe ni bora? Mbona huendi kwa mtaalamu wa vipimo anayepima ubora kuliko hawa wanaoswali? Hawa wanaoswali wenyewe wana mambo kuliko sie. Kazi ya kuwapima sio yako. Lakini swala ndiyo jambo la kwanza la kuambiana Waislamu tukikutana katika hadhara nzuri kama hizi, kwamba kila Muislamu autangaze Uislamu wake kwa kujipamba kwa swala. Asijitangaze kwa ukoo wake, maana ziko koo nzuri. Asiutangaze kwa kanzu yake, kwa Kiarabu, kwa maneno ya kipwani pwani. Autangaze Uislamu wake kwa swala. Na swala aiswali vizuri, aiswali pamoja na taaluma, aiswali kala halali, kavaa halali, aiswali akiwa pale msikitini kwenye swala na moyo nao uwe pale. Akiiswali namna hiyo, swala hiyo haitozaa wahalifu. Maana kuna baadhi ya watu ni matapeli wazuri, lakini swala tano hawakosi. Na kuna wakati ile swala ndio inamsaidia kuwatapeli watu zaidi, maana anaonekana mwaminifu. Tatizo hilo, yule mtu haja swali kapinduka tu, anaswali hana taaluma, au anaswali hajahudhuria kwenye swala, ndio maana anaswali swala inayomsaidia kutapeli wenzie na kuua na kunyang'anya na kuzidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa msikitini, fadakhala rajulun fasalla, akaingia mtu msikitini akaswali. Mtume akamwambia baada ya kuja kumsalimia, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Na wataalamu wa hadithi hawa sasa wanajua hii maana yake. Dakhala rajulun fasalla fajaa ila an-nabiy fasallama faqala irji fasalli fa innaka lam tusalli. Usi dakhala fasalla vipi? La irji fasalli fa innaka lam tusalli, maana yake kumbe kaingia msikitini yule mtu kaswali swala ambayo haina taaluma, kuna kitu amekikosea. Hicho alichokikosea kwa nidhamu za swala imeharibika swala yote. Sasa Mtume akamwambia rudi ukaswali, sallallahu alaihi wasallam, rudi ukaswali, hujaswali wewe. Akarudi akaswali takriban mara tatu. Baadaye akamuomba Mtume amuongoze sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akamuongoza anachokikosea. Anachokosea kilikuwa ni kitu kidogo tu, alikuwa hana utaratibu wa kutulia kwenye swala, hatulii. Na ndio maana walimu wetu baadhi ya vitabu wanataja nguzo, alafu watumaanina fil kulli, si rukui, itidali, sajda, julusu baina sajdataini, watumaanina fil kulli. Baadhi ya vitabu kila moja rukuu watumaaninatuhu, sujudu watumaaninatuhu, kule kutulia, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Kama kutulia kumeiharibu swala nzima, tumwangalie Muislamu leo anaposwali bila taaluma. Ana swala ya rukui, nguo imemfunuka huko kwenye kiuno. Anaswali alichelewa kunjua suruali wakati wa kutawadha, kisha ingia kwenye safu karukui, Ndio anahema, afanya kama vile basi. Maana basi ukiliwahi, ukishaingia mle ndani unaweza kuwa vitu vyako sawa sawa. Sasa basi ateremsha suruali kwenye swala, anaweka kofia yake vizuri, kama ilika upande, anajikuna kuna kama nini. Kumbe anayoyatenda yote yale anaharibu ile swala. Unajiuliza, aliyekosa kutulia kaambiwa rudi ukaswali, huku swali. Je, huyu haya anayafanya ana swala huyu? Ndio maana anaswali, lakini swala yake haimfikishi kule kwenye matunda ya kumkataza mabaya na machafu. Kwa hiyo swala tuswali na pia tuisomee hiyo swala. Kwa hiyo upande wa kutenda ni upande mkubwa wa ibada ya swala. Jambo la pili ni miamala. Miamala ni maisha baina yako na wenzako, kuuziana, kukodishana, kuwazimana, kuwekeana rehani. Haya mambo si kweli kwamba eti Uislamu haukuyazungumza. Uislamu umeyazungumza, tena Uislamu umeyazungumza zaidi. Kitabu kinaelezea udhu, kuoga, swala, sunna, Ijumaa, kuhiji, zaka, baadaye kitabul muamalat. Mnauzianaje? Mnawekeanaje rehani? Mnakopeshanaje? Mnaazimana namna gani? Uislamu umeyaweka hayo Waislamu. Kwa sisi Waislamu tulikuwa tukopeshane Kiislamu, na wala serikali haituzuii kufanya hivyo. Tuwazimane Kiislamu, tuwekeane amana Kiislamu. Katika mazingira hayo, Muislamu anatenda kosa kubwa kuuona Uislamu wake eti una mapungufu, ila ukamilifu ataupata kwingine. Hilo ni kosa. Uislamu hauna mapungufu, ila Uislamu unalazimishwa kutotekelezeka kwa 100% katika nchi ambazo hazifuati sheria ya Kiislamu, lakini Uislamu wenyewe umekamilika. Ndugu zangu, huo ni upande wa kutenda. Baada ya kupata thawabu, watakiwa uzilinde thawabu. Unaweza kuswali sijida ukawa nayo, waweza kuhiji jina likakuganda, waweza kutoa sadaka mpaka watu wakajua kwamba ukitaka sadaka nenda nyumba fulani. Kazi hii ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kulinda thawabu unazozipata, lazima uzilinde. Vinginevyo anaweza Muislamu leo akahesabu mazuri aliyoyafanya miaka miwili iliyopita, lakini kwenye uhalisia hana thawabu hata moja, kwa sababu katafuta thawabu lakini hakufanya kampeni ya kulinda thawabu. Ni kama yule Muislamu aliofanya kazi akapata pesa. Ukishapata pesa, hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kuzilinda zile pesa, ili nyingine ziende kwa baba mwenye nyumba, nyingine ukalipie shule, nyingine uende sokoni wikendi. Lazima uzilinde. Ukitoka nazo kwenye mshahara zile pesa, alafu hukuzilinda, ukifika sokoni hazipo, hukunufaika nazo. Na sisi nasi tukishapata thawabu, zile thawabu tuzilinde, tufike nazo kwenye mizani. Kwenye mizani iko mizani, wal mizanu haqq. Msoma talqini na kawaida katika anayosema haqq haqq, mojawapo wal mizanu haqq. Watakiwa pale kwenye mizani thawabu zako ufike nazo pale. La kwanza, ili thawabu ufike nazo ziwe salama, jiepushe na ugonjwa wa hasad. Hasad kwa dali ni kuchukia neema alionayo mwenzako. Moyo wako ukichukia tu neema alionayo mwenzako, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zinaliwa, tena zinaliwa kwa wingi. Mfano aliotoa mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kama taakulun narul hataba, kama vile moto unavyokula kuni. Je, ukichoma kuni namna vile zinavyoungua ndivyo thawabu zinavoliwa kwa huyu mtu anayekuwa na hasad. Hasad ni kuchukia neema alionayo mwenzako. Kwa watakiwa kila saa Muislamu useme kama umeswali, umefunga, umehiji, umetoa zaka, lakini jiepushe na hasad. Hakikisha huchukii neema alionayo mwenzako. Moyo wako ukichukia kutokana na maumbile au mirathi, mlani sheitani, mtakie kheri mwenzako. Kama humlani sheitani, moyo ukabaki unachukia neema alionayo mwenzako, hiyo ni hasad, thawabu zako hizo. Jambo la pili ni shirki. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, makadirio ukimshirikisha Mungu thawabu zako zaporomoka zote. Na dhambi hii ya ishrak ni kubwa, kufikia mahala kumuona Mungu ana wenzake wako sawa Au kufikia mahala kuona kuna kiumbe mwingine ana nguvu zaidi kuliko Mungu. Na hiyo ndio hatari ambayo tunayo leo. Muislamu leo unaweza ukawa na muamala naye ukamtisha juu ya Allah asiogope, lakini ukamtisha juu ya polisi akaogopa. Sasa unashangaa, kwani huyu kati ya Allah na polisi kwake anaogopa nini? Kibaya zaidi, unaweza ukamtisha juu ya Allah asiogope, lakini ukamtisha juu ya mzee wako ambaye ni gwiji kijijini akaogopa. Wewe mimi nakudai kunilipa utaki. Weekend hii nikienda nikirudi salama utalipa mpaka nauli wewe. Tuone mjini, tukuja mjini lakini sisi tuna watu wetu bwana. Na ilikuwa mimi nirithishwe nikakimbia. Eh bwana, ngoja nikulipe, sitaki mambo nikulipe bwana. Ala, kati ya mzee wa kijiji aliyeumbwa na Mungu unamuogopa zaidi kuliko Allah. Kwa swala la shirki, kila mmoja anajijua katika moyo wake, hofu yake iko wapi zaidi kati ya Mungu na kati ya viumbe wa Mungu. Hofu yake iko wapi? Kwa jambo la pili ambalo linakula thawabu, yatakiwa tuliangalie, tulinde thawabu zetu, tujiepushe na dhambi ya shirki. Jambo la tatu ambalo thawabu zako zitachukuliwa uwalipe wenzako ni miamala mibaya. Miamala mibaya. Ukimuuzia mwenzako gari bovu huku unalijua, ukachukua nyumba ya watu ya yatima ukaihalalisha ikawa ya kwako, ukamdhulumu jirani yako ukuta wake kwa sababu tu yeye akikugusa hakuwezi. Kila baya unalomfanyia mwenzako, hiyo inaitwa ni ubaya wa miamala. Siku ya Kiyama thawabu zako zitachukuliwa, apewe huyu. Ndivyo itakavyokuwa. Na kwa mujibu wa hadithi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ikiwa huyu kafanya dhambi mbaya kuishi na wenzake mara nyingi, thawabu zake zimekwisha, wale aliowafanyia ubaya katika miamala atawabebea dhambi zao, yani wale dhambi zitapunguzwa, abandikwe nazo yeye. Kwa thawabu zake za hija, sadaka, zaka zote zimegeuka kuwa chache, sababu kabebeshwa mizigo ya dhambi za wenzake. Jambo la nne, kuacha dhambi endelevu. Muislamu ajitahidi asife akaacha dhambi endelevu. Kuna watu mpaka anakufa anaacha usia, baba yenu mdogo sipatani naye, endeleeni kutopatana naye, atakayecheka naye siko radhi. Wakati hadithi ishakataza qati'ur rahim, watu wawili Mwenyezi Mungu hatawatazama kwa huruma. Mmoja wapo ni qati'ur rahim, mmoja wapo ni jarusui. Yeye anaacha, yeye kagombana na mdogo wake hawasemi na anaacha maagizo, atakayecheka naye mimi simo. Sasa kama kaacha watoto ambao hawakusoma dini na wenyewe wanaendeleza ile dhambi ya ukata udugu, jambo ambalo ni baya katika Uislamu, jambo ambalo limekemewa katika Uislamu, inaitwa dhambi endelevu. Au nyumba ya yatima, nyumba ya kaka, mtu aliyomdhulumu mwenzake, ile nyumba wataendelea kuirithi wanao, hali ya kuwa ni nyumba iliyodhulumiwa. Ni dhambi endelevu. Kwa sababu hujazilinda hapo, umeswali, toa zaka, umehiji, lakini hakuna kitu, kwa sababu zote siku ya Kiyama watapewa wale. Mambo haya ni kila saa tukumbushane, kwa sababu ndiyo maisha yetu ya kila siku. Tumuombe Allah subhana atuwezeshe hii kazi ngumu ya kulinda thawabu tuiweze. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum.